Dhidi ya ni sawa watu kulalamika ama wewe unaonaje?
Yes. Au waliolalamika mashabiki wa timu gani?
Wasi
Shabiki wa Simba?
hawapo Ah.
Hapana. Nani huyo?
Ah. Sasa si mashabiki wa Simba gay.
Nani huyo amelalamika?
Huyu hapa ndugu yangu.
Kwa hiyo kalalamika mzee wa GB 64. Mbona kama GB zinaenda kukata hivi?
Zina kama ngapi?
Brother wangu namheshimu sana. Mtu ambaye ana madini mengi sana sana sana. Lakini nafikiri ni sisi hatuchezi mechi Dar es Salaam.
Halo.
Nafikiri klabu imeona mbali kwa sababu mechi yetu ilikuwa ichezwe
Kuna bloku ya boxer nyeusi. Sasa kidogo.
jana tarehe 19, tarehe 18 kule Morogoro. Lakini pia safari ya Morogoro sio safari ya ndege, ni safari ya basi, kaa ukijua. Sawa. Kwa hiyo timu itakuwa isafiri iende Morogoro icheze, then leo irudi, kesho sijui kesho kutwa ingie kambini, wakati sisi tunacheza Ijumaa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo klabu imeangalia mbali kwenye maandalizi ya kile ambacho tunakwenda kufanya. Sisi tunasafiri, tunakwenda kucheza ni mbali. Umenielewa? Leti kama mechi yetu ingekuwa ni Dar es Salaam, tungeupa tu mechi ya Mtibwa, tukamaliza shughuli tukaganga ambayo yanafuata. Lakini nafikiri tuheshimu pia maamuzi ya uongozi ambao, sababu uongozi ndio umepeleka barua. Nafikiri kwa maslahi mapana ya klabu na maslahi ya wachezaji na kile ambacho tunakihitaji tukipate. Kwa hiyo ndio maana wameomba. Sidhani kama kuna complaint nyingi hapo. Ya, ni sidhani kama ni mada ya kuzungumzia. Yeah.
Naona umefanya ziara kanda ya Ziwa ya Dar es Salaam. Namna ya performance ya timu yenu kuelekea mchezo dhidi ya Arsenal, unazungumziaje?
Yeah. Nafikiri tumetoka kanda ya Ziwa ambapo tulipaswa tuje na alama 12, lakini tumekuja na alama 10. Lakini juzi pia tumecheza mechi dhidi ya JKT kwenye uwanja wao wa Isamuhyo pale. Tuna mechi dhidi ya ASEC, miongoni mwa mechi ngumu sana. Na ASEC sasa hivi anaongoza kundi akiwa na alama 10. Sisi tumefuatia tukiwa na alama 5. Kwa hiyo nafikiri utakuwa mchezo mgumu, lakini hautakuwa mgumu sana kama ambavyo tumecheza Dar es Salaam. Lakini pia mchezo wa Dar es Salaam ni sisi wenyewe umetunyima, ndio tumefanya tumekosa matokeo wenyewe. Lakini watu wanasema Champion League ni miongoni mwa ligi ambayo inakuwa na maajabu yake. Mwingine atataka ashinde mechi zote kwa ajili ya kuweka rekodi yake nzuri, kwa sababu pia kwenye Champion League watu wanaangalia sana rekodi. Kwa hiyo tunaenda kwa ajili ya kuheshimu ASEC na tunaamini ni mchezo mgumu ambao hata wao watataka kupata ushindi, lakini sisi tunahitaji kupata alama 3. Yes, tunahitaji kupata alama 3 ikiwa mechi yetu ya mwisho na ya finali tunacheza na Jwaneng Galaxy. Hata tukipata draw dhidi ya ASEC bado sisi kwetu tuna advantage ya kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni mechi ambayo si ya kuchukulia poa. Ukiangalia ASEC wako vizuri, wana wachezaji wenye umri mdogo ambao ni quality nzuri. Naamini mwalimu ambaye tuko naye anajua pia umuhimu wa mechi hiyo. Kwa hiyo acha tuone umuhimu wa mechi hiyo, acha tuone performance. Tumwachie mwalimu Benchika nini ambacho anataka kufanya, lakini kwenye kichwa chake anajua timu inasafiri hapa, wana Msimbazi wanahitaji kupata alama 3, ili pia tusiwe na ile pressure ya kusema okay, kwa Mkapa do or die, sijui atoki mtu sijui no. Tukipata alama 3 mbele ya ASEC tunakuwa tumeshusha pressure ya namna ambavyo tutakuja kumaliza mechi yetu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Itakuwa ni mechi ya kurelax ambayo hata tukipata draw tayari sisi tumeshafuzu. Kwa hiyo hatuna namna. Uzuri pia tuna mechi yetu moja ya nyumbani, na watu wanasema mnyama anapokuwa anahitaji jambo lake huwa yuko radhi kufanya chochote. Kama ni kutolewa hali nzuri kafara tutakutoa. Kuna faida gani kwani wewe? Tukutoe taifa sasa wewe tukutoe kafara mnyama ashinde, kuna shida gani? Mnyama ingie robo hosi la. Utazikwa kwa heshima.
Kwa mizinga.
Kwa mizinga, unanielewa? Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana. Joni wa mimi Mimosa wana good quality ambayo ni vijana wadogo. So kwangu bado naona tunayo nafasi kubwa tu ya sisi kuweza kutimiza malengo yetu. Yaani kwa mfano tukipata draw dhidi ya Mimosa, Basi kiukweli Jwaneng Galaxy hatarudia kile ambacho alitufanyia 2021, 22, yes, hataweza kurudia.
Na moja
So hapo hatuna chaguo zaidi ya kupata matokeo mazuri.
okay, Simba kushinda mchezo ndani sio hizi njia mnazozipita hesabu za vidole zinaongeza pressure ama ni njia yenu tu mnazoea, kwa sababu tayari njia ya chooni huwa mnaijua na nyewe mnakidiriki?
Yes. Nafikiri hatuko kwenye pressure kubwa sana kwa sababu tumeshazoea. Hamna story kubwa hapo. Yaani kikubwa tu tunasubiri mnyama afuzu kwenda robo finali. The big story itatokea Tanzania mnyama akiingia hatua ya robo finali. Hiyo ndio itakuwa big story. Lakini swala la robo finali ni swala ambalo kiukweli ushawahi kusikia ule msemo akapita kati yao akaenda zake. Ndio ambacho tunataka kukifanya. Kwa hiyo hatuna pressure kubwa wala hatuwezi kusema pressure haipo kabisa. Yaani ipo lakini sio ile kama ambao wapo wenzetu ambao hawakuzoea. Yeah, lakini binafsi naamini kabisa mnyama anakwenda kufuzu hatua ya robo finali. Kwa sababu tuna advantage kubwa. Yes. Kwa hiyo swala la robo finali tupate tu draw na Mimosa tuje tumuue Galaxy hapa. Goli za kutosha kama za Oroya. Yeah.
Inonga, watu jana wamemuona mazoezini amerejea kutokea kwenye majukumu ya timu ya taifa. Story Inonga huenda ukawa ndo msimu wake wa mwisho. Lakini pia unazungumziaje urejeo wa Inonga kwenye kikosi cha Simba hususan kuelekea katika mchezo dhidi ya Afrika?
Kumbe kuna watu wanaumia tukiwa na beki kama Inonga. Inonga bado ni mwanarunyasi na ana mkataba na Simba Sports sisi hatuna hiana. So mpaka tutupiane majini. Mtu akitaka kuondoka tuanze kumtupia jini makata, sijui na nini, tumlipie. Mpira ni biashara na kila mtu anatafuta fedha. Sawa sawa. Sasa inapofikia labda Inonga kuna klabu imemtaka, imeweka dili nono, mnyama anauza tu, tumemuuza Miquissone, tumemuuza Emmanuel Arnold Hope, tumeuza wachezaji kibao Msimbazi. Na mpaka leo yani wachezaji wanaikumbuka. Kuna mtu nitajia mchezaji wa Simba ambaye ameondoka ndani ya Msimbazi ambaye amelalamika. Watu mpaka leo wana show love, wakina Shibobu, wakina Kahata, wakina Fraga, wakina Pape Ousmane Sakho, ni watu ambao wana mapenzi.
Sako.
Namna ambavyo wanamwacha mchezaji, tumemuuza Pape Ousmane Sakho, yuko huko anacheza mpira. Kwa hiyo mpira ni biashara, ni biashara kama biashara nyingine, kama sisi hapa tunavyouza spare. Umenielewa? Kwa hiyo ni biashara. Kwa hiyo
Sauti.
tunaomba tupunguzie kidogo, maisha mengine yanaendelea, kwa sababu sisi hatubahatishi kupata wachezaji wazuri. Sawa? Kwa hiyo
Kwa timu inabadilisha kwa mchezaji mzuri.
kuna watu wanabahatisha, na ndio maana mchezaji akiondoka hawamwachi. Yaani wao ni ushie kusikia wale watu ambao kuna nyimbo moja inaitwa ukiachwa achika. Wale ndugu zetu hawaachiki. Ushakuona ruba fulani vya ukuku. Wale ndugu zetu ni watu wa kung'ang'ania. Sijui umenielewa? Yaani mtu akutaki wewe unamng'ang'aniza. Umenielewa? Lakini sisi tunatoa hiyo nafasi na tupo kwa ajili ya biashara. Yaani ni business kama zilivyo business nyingine. Sasa unapomzuia mchezaji asiende sehemu nyingine ama unamruhusu, lakini ukiwa kishingo upande inakuwa haiko vizuri. Na ni ushamba, ni ushamba, tunyoshe tu maelezo, ni washamba. Ni watu ambao wanabahatisha. Yaani wanahisi tukimtoa mtu fulani hatuwezi tukapata tena kama huyu. Sisi Simba tunafanya biashara. Amekuja kuna mchezaji ambaye alipendwa kama Emmanuel Arnold, lakini sasa hivi hayupo Msimbazi, ameondoka. Sio, umenielewa? Kuna wachezaji wamefanya makubwa ndani ya Simba lakini hawapo sasa hivi. So ni swala tu la makubaliano. Kwa hiyo ikitokea Inonga ipo klabu ambayo imefika makubaliano, sishangae Inonga akaenda kucheza na Cristiano Ronaldo. Umenielewa? Ni jambo
Hata Yanga akifika makubaliano.
wakina nani? Hawana hela ya kumnunua, hawana hela.
Yanga akifika makubaliano.
Hawana hiyo hela. Hawana hela, hawana hela.
GSM yupo pale.
Bwana wewe. Sasa wao wanamuuza magodoro, sisi tuna tajiri namba 10 barani Afrika.
Wao
Wao wanamuuza magodoro mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo hawana hela. Yaani hela gani? Wewe unajua Miquissone anachukua shilingi ngapi Simba? Kwa hiyo hawana hiyo hela, hawana hela na kiukweli sasa hivi wachezaji wengine wameona wameshakata tamaa kabisa. Wameingia kwenye mfumo kama mtu kama Kibwana Shomari, kazi yake ni ulozi tu, mara katoa madude mataulo kwenye magoli, mara kafanya hivi. Kwa hiyo mambo ni mengi kwenye timu yetu, lakini kiukweli hawana hela ya kununua Inonga.
wamehamisha ofisi kutoka Wamekarabati makombe yote yako pale.
Sasa kukarabati kitu gani bana? Wewe unaijua ofisi ya Simba iko wapi? Ofisi iko hapo, mvua ikinyesha Bukuteni watu wanaoga kama kambale wanakimbiana. Sidampo pale. Sasa pale sidampo pale rafiki yangu. Wewe unajua ofisi ya Simba iko wapi? Ofisi iko Masaki, alafu makao makuu ya Simba Sports iko katikati ya jiji la Kariakoo. Sio, unanielewa? Na kila mwaka inaingiza milioni 60, milioni 600.
Wao wamesema kukaa kule hakuleti maana, kukaa Salamanda. Wameamua kurudi nyumbani kwao.
Ani wao labda kodi imewashinda.
Kwani kule wanalipa kodi?
Mimi sijui. Wewe vipi wewe ukiwekewa pilau na makande utachagua pilau, utachagua makande?
Hapo ndio bila.
Lazima ule pilau kaka. Yaani ukiingia Simba Sports pale, Mwelele wifi bure. Ukifika pale unakaribishwa maji free. Sasa pale rafiki yangu, mfereji uko hapa, kaa nyumba za Tandale ninapokaa mimi. Hali vipi bwana? Mbona unataka kufanisha pilau na kande bwana? Wasitufanishe na sisi. Sisi makao makuu yetu yapo kwenye katikati ya sehemu kuu ya biashara Tanzania, Kariakoo. Yani yoyote, yani mtu yoyote ukimwambia nipeleke Kariakoo Msimbazi, anajua hii Simba Sports.
Au sio Kariakoo ni Jangwani.
Jangwani wapi kwenye maporomoko ya maji kama tuko na nio rafiki yangu Kudulu.
Wale pale sio Kariakoo.
Kariakoo ipi bwana? Yaani pale patakuwa pawe na sehemu yake, yani paitwe jina lake. Ile Kariakoo, hapo nani kaita pale Kariakoo? Hiyo Kariakoo unaijua hali?
Inaanzia pale.
Hapana, pale Jangwani. Zamani kulikuwa na madampo pale.
Ndio.
Yani pale ni sehemu ya madampo kama ilivyo Tabata dampo ndio pale. Sasa pale pana ndio maana pana jina la peke yake. Lakini ukimwambia mtu nipeleke Kariakoo Msimbazi, mtu anaelewa.
Okay, wakati Simba wanaenda fainali, watana kwa na wabezi, ukawaita ni makarobo. Lakini safari hii wao wamedhamiria kuitaka robo finali ya klabu bingwa. Na heshima hiyo wameamua kuipa Pacome Day. Unaizungumziaje?
Na sisi tushavuka kwenye hayo madaraja. Tushavuka. Hata leo hii hata kesho tukiingia hatua ya robo finali sio story kubwa eti hali utakuja kuniuliza umejisikiaje Simba kuingia robo finali, wakati ni hali ambayo nimeizoea takriban misimu minne mfululizo mimi naingia robo finali. Leo utaniambia tena najisikia raha ya robo finali tunaijua na tushaisahau. Sisi tunataka tupate ladha mpya, sio, unanielewa? Lakini kuingia robo finali sisi kwetu sio story. Wao watang'ang'ania na nini na nini, kwao itakuwa story kubwa na nini.
Na mtawashangaa kama wakisherehekea kwenye robo finali.
Hatutawashangaa, kwa nini sasa tusiwashangaa? Hata tutawashangaa kwa sababu wao watajishangaa wenyewe. Sisi tushazoea hiyo dunia. Yaani ni kama leo Al Ahly achukue kombe eti watu wa Misri waanze kushangaa kwamba hey, tumechukua kombe jamani, sisi tutakuwa hivi. Ni kitu ambacho sisi tumekizoea. Wao ndo watajishangaa wenyewe. Yaani kuingia makundi yenyewe tu hawaamini macho yao. Tumefikaje fikaje hapa? Lakini sisi ni vitu vya kawaida, ndio maana uone sisi tukipiga piga makelele, vitu ambavyo tumevizoea. Shughuli yetu, shughuli ya mnyama utaishuhudia mnyama akitinga tu ya nusu finali. Tutaomba serikali kwa ujumla itutengee ka dunia ketu. Yaani tuishi wenyewe watu wa Simba na nusu finali yetu. Lakini kuingia hapo rafiki yangu robo finali, wao ndio watashangaa kwa sababu ni kitu kigeni. Yaani ni kama mtoto ambaye kila siku umemzoesha kumlisha ugali na maharage, kesho yako unamlisha ugali na nyama, hata surprise, hata tumbo litashtuka. Kwa hiyo hata wao nafikiri watashtuka. Sisi tumeshazoea hali nzuri. Yaani sawa sawa unauliza makofi polisi.
Ni finalist wa shirikisho.
Yes.
Wanaamini walichofanya shirikisho ndicho ambacho wataenda kukifanya kwenye klabu bingwa.
Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Shirikisho ni kama daraja la kwanza ama daraja la pili. Sasa huwezi kufananisha majiant ya Afrika na lakini pia umeiona ile ambayo sisi tupo mbioni kucheza kombe la vilabu dunia. Kwa hiyo ni kazi yani sio kila kitu kimekuja tu from nowhere.
FIFA World Cup.
Vitu vimetengenezwa, watu wamewekeza, sisi tumeinvest.
Lakini si bado.
Sisi tumeinvest kwenye mpira, wao wameinvest kwenye majini. Sijui unanielewa. Sisi tupo kwenye mipango ya maana, wao wameinvest kwenye majini. Wewe imagine mpaka mtu anasema, yaani mtu imemfika hapa anasema kabisa. Unajua huyo mtu ameteseka kiasi gani? Sijui unanielewa. Kwa hiyo sio jambo la kawaida, na kila ambapo mimi nasali usiku huwa namsalia na Bwana Mayele.
Kwani si mchezaji wako bwana?
Sio mchezaji wangu, ni majirani, ujirani mwema. Na ameshacheza Tanzania.
Wanasema Mroga Ana nini?
Na nini tena? Bwana wewe. Amewafanyia makubwa, amefanyia makubwa sana sana. Wanapaswa kumheshimu. Na ndio maana kama hana kitu, mbona anamtupia majini? Kama hana chochote, mbona wanamtupia? Na sasa hivi Mayele asiwe na wasiwasi kwa sababu Ayubu Lakred sasa hivi anadaka mpaka majini. Yaani wakiona majini ya Mayele hayamfikii Mayele, ujue hapa katikati kuna Ayubu Lakred. Sasa hivi adaki tu mishale.
Kwa mmeamua kumtumia yeye.
Sisi tunamtumia Ayubu kudaka majini. Kwa hiyo bwana Mayele yuko katika mikono salama. Bwana Ayubu atakuwa anadaka majini sasa hivi.
Mayele amecheza Yanga kwa mafanikio na Yanga anasema Mayele alipokuwa anamtakia kila la heri. Wao sasa hivi wako na kina Gwede, hawana mpango na Mayele.
Yule gwede, yule gwede. Yule gwede bwege. Yule bwege tu, bwege kitu gani bwana? Ana magoli mangapi mpaka sasa hivi mpaka yule alichobarikiwa kile kichwa tu ndio alichobarikiwa yeye, hana lolote.
Kapigisha mwamba mara tatu. Kichwa kipi tena hicho?
Kile alichokuwa nacho kile cha kichwa kinamuelemea. Nyambicho. Mchezaji ana kichwa kama fala block.
Anapigisha mwamba huyo.
Alafu ikawaje? Yaani yule jamaa mpaka sasa hivi ametema mate uwanjani mara 500. Amekosa magoli ya wazi. Wewe mwenyewe unajua. Unanielewa?
Gari itawaka.
Hilo gari mpaka tulisukume kaka. Yaani liwake tu. Hiyo mpaka tusukume.
Wachukua majini ya kule aletee.
Labda wayazime majini ya Mayele. Wengine wanasema oh, tumempa Mayele majini yetu, hataki kuturudishia, ndio maana tunamtumia majini Maimuna, mara majini jini Mfarakano, ili mradi jini Mwangaiko, ili mradi ateseke. Wamwache mtoto wa watu acheze mpira. Hii ni biashara. Yaani kwa nini? Yaani kwa nini wao? Kwa sababu wachezaji kibao wameondoka. Faisal hivyo hivyo wamemfanyia vitimbwa. Oh, anaenda mpaka uwanjani wanamzomea. Tena sio tu uwanjani, afisa habari wao anamposti, anaandika vitu vya ajabu ajabu. Kule ni kumdisappoint mchezaji. Yaani why usimwache mtu akacheza mpira? Sisi waungwana, ndio maana yule Manara alisema pale Yanga wenye akili ni wawili tu, mamangu mwanamke. Ndio maana mimi nathibitisha. Kwa sababu gani? Ukifikiria yule pale Mayele hakuanza kucheza Yanga, amecheza sehemu nyingine. Leo hii ameenda Yanga ametoka. Yule ni mtafutaji, unaelewa? Lakini sisi hatuwezi tukamwacha mchezaji alafu kesho yake tukaanza kumpiga majuu. Yaani kila mchezaji anaondoka Simba anakuwa ni miongoni mwa mwanafamilia, ila kila mchezaji anaondoka nyuma mwiko anakuwa ni adui kwao, kitu ambacho ni ushamba wa hali ya juu. Sijui unanielewa? Lakini hatuwalaumu kwa sababu wenye akili ni wawili. Hatuwezi tukawalaumu pia vile vile kwa sababu wenye akili ni wawili. Kikwete na Haji Sunday Manara, babake Manara. Basi hao waliobaki wote ni kweli. Wanaboa, yani wanaboa, wanakera. Yani why umzibie mtoto wa mtu riziki? Mtu amebarikiwa kwamba pesa yake ataipata kupitia miguu. Leo hii unamwekea kinyongo na nini na nini. Faisal yule pale anacheza mpira mzuri tu. Sio ana takriban goli kama sio 8, yeah, ana goli 8. Lakini walikuwa wanamdisappoint, wanamzomea, wanamsema, wanamfanya hivi, wanamfanya hivi hivyo. Sio unanielewa? Yeah, wawache wacheze mpira.
Okay, Simba hii miaka karibuni najua testa ya kucheza na Mwarabu.
Yes.
Imecheza na Berkane, Al Ahly, Wydad na timu nyingine. Yanga anaenda kucheza na Waarabu, CR Belouizdad.
Yes.
Lakini mchezo huo utachezwa saa 1 kamili ya jioni. Unaelezeaje ile testa ya kucheza na Mwarabu, lakini pia faida ya kucheza na Waarabu kwenye hali kama ile ya saa 1 usiku?
Mbona kama swali lao hilo? Wewe tafuta shabiki wa Yanga muulize.
Testa
Sisi kwetu fresh tu. Yaani sisi Mwarabu tucheze naye muda wowote. Yeah, na Mwarabu akisikia anaenda kucheza na mnyama kwenye dimba la Mkapa. Mtu ambaye tunamtafuta aingie kwenye 18 zetu. Na sijui kwa nini hivi Raja Casablanca kapotelea wapi? Yule tuna kisasi naye.
hayupo hata siku.
Lakini Waarabu wote walioshuka kwenye ardhi ya Tanzania wamechezea kichapo mbele ya mnyama. Sijui unanielewa?
That's all right.
Kasoro Raja ambaye sisi wenyewe tunatamani. Yaani kama tutaingia hatua ya nusu finali tutamaliza mashindano. Hebu tuombe mechi ya kirafiki na Raja Casablanca afu aje kuchezea kwenye dimba la Mkapa.
Ile akadisi.
Sio akahadithi. Yaani Raja alipofika kwao akasema nimemfunga Simba Sports. Wale Waarabu wakashangaa, umemloga na yani umempikia kisomo gani? Kwa sababu huyu mtu afungiki kwake. Sijui unanielewa? Kwa hiyo all in all tuna kisasi naye bado.
Sawa.
Yeah, lakini ungewatafuta wao Wa mashabiki wa nyuma mwiko wakaelezea.
Wanaamini mechi rahisi.
Ni wao, lakini sisi ambao ni majiant tuko kwenye vilabu 10 bora barani Afrika, mnyama akishika namba 7, tunajua si rahisi kama ambavyo wanafikiria.
Rekodi nyingine imetokea mnyama hayupo namba 10, Yanga yuko namba 5.
Zile si nanio zile ni takwimu za Tuni Shenkome au Salehe Jembe.
Ndio takwimu hizi.
Ai, FIFA walitoa timu ambazo zinaendelea, yani zinaweza zikashiriki ama zinawania kushiriki World Cup ya vilabu barani Afrika.
Sio za wenyewe.
Simba Sports yupo, ni FIFA. Sijui unanielewa? Yaani baba wa soka duniani. Unanielewa? Wao mara wao sijui tuko namba 3, sijui na nini. Sasa kumbe siku zote wanahangaika namba 3, kumbe walikuwa wanazungumzia Tatu Malogo na hawasemi. Lakini wataka kitu story kubwa. Ai, mimi ndo nakwambia taifa lenyewe, Mama Samia mwenyewe alifurahi akasema wow, kwamba yes, Tanzania kimpira sasa hivi tunaenda mbele. Sijui unanielewa? Ya, lakini ukisema eti oh namba 3, namba 3, watu wanazungumzia Tatu Malogo. Hizo rekodi zao ni rekodi za mzee wa Jambia hizo.
Wanasema kama CAF wanawapendelea Simba. African Football Simba.
Sio kupendelewa.
Wao wamecheza finali.
Yaani wao una nini? Yaani fainali ipi? Sasa si kama fainali ya Ndondo Cup tu. Alochukua kombe yuko wapi?
Hayupo.
Yuko wapi? Wewe unamuona?
Hayupo.
Hayupo. Unanielewa? Hivi ni vitu ambavyo fanya kitu, yani huku hakuna bahasha. Yaani sio kupendelewa, sisi tunafanya kitu. Ndio maana nakwambia sisi tumewekeza kwenye mipango, wao wamewekeza kwenye majini. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana watakaa kwenye vikao vyao watasema tunapendelewa, hatupendelewi. Kwa hiyo hiyo FIFA na CAF, Simba nani CAF na FIFA inaijua Simba. Imejua Simba kutokana na vitu ambavyo wanavifanya. Yaani sio from nowhere tu huko mtu ameamka. Hata mimi naweza kuandika rekodi zako. Hali nzuri leo unaweza ukaandika rekodi zako. Leo nyuma mwiko wameshika namba 1. Unanielewa? Kwa hiyo sisi hatufanyi alafu tukajiandikia story. Sisi tunaandikiwa. Yaani watu wanasema ukiona unafanya jambo bila kukosolewa ujue huna maajabu. Unanielewa? Simba au maajabu wanayo, ndio maana unaona FIFA baba wa taifa, yani baba wa dunia. Yani yeye ndio kiongozi mkuu kabisa wa mpira duniani. Amevitaja vilabu ambavyo vinawania kwenda kucheza kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu Afrika. Sasa wai leo hii yetu uniambie eti rekodi zimetoka. Wamesema wangapi?
Watatu.
Hapo hapo sasa Tatu Malogo huyo.
Hapo mbona ameongeza watu kule?
Wapi?
Si Simba kwenye kitengo chenu cha habari. Tunaona huku kuongezeka mwingine.
Bwana wewe.
Naona Jimmy Kindoki mtakuwa.
Congratulations kwa brother, anafanya kazi nzuri na hakupata hiyo nafasi kwa bahati mbaya. Amepata kwa makusudi kabisa. Yaani ukiona mtu amefika sehemu fulani ujue ni makusudio na ilikuwa ni wakati tu wa muda Jimmy Kindoki kwa pale, kwa sababu of course anajitoa sana kwa ajili ya club, lakini kurundikana kama kikundi cha wanasesele hicho, sisi Simba kila mtu ana kazi yake maalum.
Hao hamwezi wewe.
Sasa mbona unamfananisha semaji la FIFA na wao watoto wadogo wadogo? Yaani pale hata wao 20 msemaji wetu mmoja na hawafui dafu. Hapo bado, yani hapo bado, hapo kabla hujamfikia msemaji wetu unakutana na watu kama sisi. Tunakupa vya kwako, wewe ni mvuto.
Mashabiki wenye mvuto.
Mashabiki wenye mvuto ambao hatuna hela. Weka hilo neno usisahau. Unakutana na sisi, sijui unanielewa. Alafu ndo unamkaribia msemaji. Yaani msemaji wetu ana vitu vingi, ana vitu vya kuzungumzia wachezaji wetu, ana vitu vya kuzungumzia YouTube channel yetu, ana vitu vya kuzungumzia.
Hapo leo umefikisha
Ndio Simba Sports hiyo. Haya, okay, YouTube pia wanatupendelea sasa hivi.
500.
Au unaona
Mbona 500,000?
ndio nakwambia YouTube wanatupendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wewe fanya kitu, yani usifanye tu ili mradi umefanya. Msemaji wetu ana kazi nyingi sana za kufanya. Sana sana hizi kazi za kuwajibu hao watu wengine, sisi tupo tutafanya. Ana vitu vingi vya msingi na ukizingatia yule ni tajiri mtoto. Umenielewa?
Anaagiza magari.
Yule ni tajiri mtoto, umenielewa? Ana kampuni, ni mkurugenzi wa inaitwaje?
Medali.
Medal Motors. Sasa wewe muda ambao anatakiwa kuwajibu, yeye mwenzako anadili na mambo yake ya kampuni yake. Muda ambao wao wanapiga makelele huku, yeye anadili na mambo ya timu yake. Sasa huo muda wa kumjibu, yani msemaji wetu hana hata dakika moja ya kuanza kubishana na watu waliokosa mvuto.
Kwa hiyo hana mvuto.
Sasa watu wako sijui 22 kwenye kitengo kimoja.
Kazi yao nini hapa? Msemaji wetu ana mambo mengi, yani ana vitu vingi vya msingi vya kufanya. Wewe umemwona kwamba nani baba Kasa alikanyoa dread siku?
Umeona baba Kasa kanyoa dread, umeona Jobe kanyoa.
Sasa unafikiria hiyo kazi ya nani? Yaani vipo vitu vingi. Msemaji anasema badilisha muonekano, kaa hivi, kaa hivi. Aanze tena kuanza kujibishana na watu ambao hawana kazi zamani.
Watu wanasema ngoma imeisha ndio maana rasta zinachanganya.
Ni wao wenyewe wamesema. Wao wenyewe wamesema, bado hawajasema, watasema. Na safari hii watasema.
Uwanja pale Jangwani pia. GSM kajitolea kujenga uwanja baada ya kwenye birthday yao ya kutimiza miaka 89 wakatangaza kwamba Ali Said GSM tajiri atashusha uwanja pale Jangwani.
Sawa, kila la heri.
Lakini pia
Sawa, tutakuja. Kwani kuna tatizo? Hakuna tatizo shida.
uwanja wetu
Uwanja wetu bado. Bado.
au tajiri akimbie achanywe.
Bwana, tajiri na makumi barani. Hivyo unamuonaje Mungu? Mbona unamchukulia kawaida sana? Kama wanataka kujenga uwanja ni jambo zuri na la kimaendeleo, lazima tuunge mkono. Yeah.
Na nyinyi mko tayari kwenda kufanya.
Lakini sasa sijajua labda ni miaka 50 ijayo.
Sio kabla injinia hajatoka madarakani.
Sawa, acha tuone, kwani hili swala la uwanja limeweza kuzungumzwa leo? Si kila siku linazungumzwa. Acha tuone.
Kwa hiyo zungumza na mashabiki wa Simba, nini wakifanya sasa hivi, na nafikiri ni mchezo muhimu sana huu kuelekea katika safari yenu ya kutafuta nusu finali kama ambavyo malengo yenu yanavyozungumza.
Kwanza ni mchezo wa kutafuta matokeo. Hatupaswi kufungwa hiyo mechi. Tumepata hasara sana, tumepata draw. Na kila mwana Msimbazi aamini kwenye timu, aamini kila kitu kinawezekana. Tushafanya makubwa sana sana sana, hususan tunapotaka kufanya jambo letu. Yaani tushafanya makubwa mno, hususan tukiwa tunataka kutimiza miongoni mwa lengo ambalo tunalifanya.
Ndio dai.
Tushafanya dhidi ya Nkana, tushafanya dhidi ya Sivita, tushafanya dhidi ya yes, tushafanya dhidi ya yani tushayafanya hayo makubwa. Kwa hiyo ni kuwa na matumaini na klabu na kuamini kwamba tunaweza tukapata matokeo. Lakini all in all mechi ni ngumu. Hii ni Champions League, kila mtu amejipanga, anataka matokeo, anataka kuandika rekodi mpya. Ya, kwa hiyo rekodi yetu sisi tulishaiandika kwamba kuongoza ligi mbele ya Al Ahly, tukawa juu pale tukiwa tunatokea nyuma kabisa, kuongoza ligi mbele ya Giant wa Afrika ambaye ukimgusa, ambaye ndio timu ambayo ina gharama kubwa. Sio timu ambayo ina wachezaji wengi wa gharama, ina gharama kubwa. Unanielewa? Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ngumu. Ya, na kila kitu kinawezekana. Kuingia robo finali ni swala la muda tu. Ya.
Mtani unamtakia heri au lolote
Nafikiri kila mtu, mimi sihusiki na huo msiba. Kila mtu adili na msiba wake.
wewe tamani kuona timu mbili zinaenda robo finali.
Kaka bwana, mimi na msiba wangu na wao na msiba wao.
Hakutamani timu mbili kwenda robo finali.
Kwani wao wanatamani?
Wao wanatamani
Sasa ile sio timu, yale ni majini ndio shida. Na majini huwa ni mabaya. Na ndio maana huwa watu wa dini wanayakemea.
majini.
Mashumileta. Mabaya, sio